Narudia mstari wa 26. Nazungumza juu ya mwenye haki na mwenye dhambi. Tumeona katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 12, Mungu, macho ya Mungu huwaelekea wenye haki, masikio ya Mungu husikia maombi ya wenye haki, lakini uso wa Mungu ni juu ya watenda mabaya. Anasema kwamba lakini kama nyinyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe nyinyi makosa yenu. Hamsamehe, Baba hasamehe. Haleluya. Yesu alikuja kutengeneza njia ya vile sisi tutasameheana na Baba yetu wa mbinguni atusamehe. Hakuja kutengeneza njia Mungu atusamehe na sisi atusamehe. Hivyo Baba ameketi anangoja usamehe huyo mtu aliyekuumiza, ndio akupiganie vita. Haleluya. Mtu mwenye haki ama mtu mtakatifu, hii kanuni ya msamaha inakuwa ndani yake. Yesu alikuwa na kanuni hii kwenye moyo, na hakuna Mkristo asisamehe. Yesu anapigwa kabla hajakata roho, ako na uchungu, anasema Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walilonitendea. Kuna maadui, kuna group fulani ya maadui, napaswa kumwambia Mungu msamehe kwa sababu hajui kile alitenda huyu. Angekuwa anajua asingetenda. Stefano alikuwa mtu kama mimi na wewe, alizaliwa kama vile tulivyozaliwa, na akapigwa mawe. Stefano kafika mahali kwamba anaondoka, akasema nimeona mbingu zimenifungukia, na akamwambia Mungu wasamehe, usiwahesabie dhambi kwa ajili yangu. Akawasamehe ndio aende mbinguni. Neno kutokusamehe, mbingu utasikia tu watu walienda mbinguni. Mpaka jirani alienda na yule mama anakaaga pale. Alienda. Kwa nini mimi siendi? Una msamaha ndani. Sasa ninakufunza ndio usiachwe. Ninakufundisha uwe na msamaha ndani yako, ndio Yesu akikuja usiachwe, upate nafasi ya kuingia huko. Na shetani ni mjanja sana. Na kwa sababu shetani anakuwa muongo na kuna hila, atakuletea mtu akuumize, useme huyu mtu sitawahi kusamehe mimi. Ngoja nikufundishe. Msamehe na uachane na huyo mtu. Kuna watu ukisamehe unarudisha connection, na kuna wengine ukisamehe unaachana na hiyo connection, unaachana naye kabisa aende, lakini umbebi, umemsamehe. Umemsamehe na unamwacha. Na kuna mwingine unamsamehe kwa sababu unamsamehe ndio connection irudi, maana kuna blessings zako katika maisha yake unazitaka bado. Lakini kuna mwingine unamsamehe na unamwambia enough is enough. Shika shughuli yako, nishike shughuli yangu. But umbebi asije akakuzuia kwenda mbinguni. Tukimaliza waraka wa Yohana wa kwanza, wa pili 5 mstari wa 14. Waraka wa Yohana wa pili, Second John, iko karibu na Ufunuo. Second John 5 verse 14 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Makosa mengine ambayo inafanyika na Wakristo wanapoomba Mungu asikii, kwa sababu mara mingi tunapoomba hatutafuti hii kanuni ya kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaomba kulingana na vile unavyoonelea. Unaomba kulingana na vile umewaza. Unaomba kulingana na vile umepangilia. Sasa katika maombi ambayo unaomba kulingana na vile umepanga na kulingana na vile unaona inapaswa kuwa, mbingu huwa hazijibu yale maombi. Mbingu zinajibu maombi kwa wepesi kwa mtu ambaye anaomba hivi: Baba, katika jambo hili Ikiwa ni mapenzi yako litimie hili, na ikiwa sio mapenzi yako uliondoe. Yesu alitumia muda mwingi sana akiwa amepiga magoti, jasho linamtoka mpaka lile jasho likabadilika likawa damu, akiomba niondolee kikombe, na si mapenzi ya Mungu kikombe kiondolewe. Alipoomba akaona mbingu hazijibu, akabadilisha maombi, akamwambia Baba, ikiwa ni mapenzi yako nikinywa kikombe hiki, mapenzi yako yafanyike, nisipokunywa mapenzi yako yafanyike. Mungu akasikia hiyo maombi, akatuma malaika akamtia nguvu aende msalabani, maana kusudi la Mungu ni Yesu akufe msalabani. Kwa hivyo isingepinduliwa. Haleluya.
Amen.
Mara mingi sisi tunapoombea watu tunakuta huyu mtu ni mgonjwa, unakuta amelala kitandani kufa na kufa. Kila saa tunasema katika jina la Yesu mponye, kumbe mapenzi ya Mungu ni akufe. Sasa tunapingana na Mungu, tunapingana na Roho Mtakatifu. Sisi tunasema apone, Mungu anasema akufe. Sasa ni nani atashinda? Pastor atashinda kweli? Atakufa. Atakufa kwa sababu mapenzi ya Mungu ni huyu mtu aondoke. Haleluya.
Amen.
Lakini ikiwa ni mapenzi ya Mungu huyu mtu apone, hata tukisema asipone atapona. Yaani hata mtu aseme hata niombe vibaya nimpumzishe, apumziki huyu. Hata pumzika. Kwa sababu si mapenzi ya Mungu apumzike. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nilishawaambia na nitarudia tena. Ingekuwa vile watu wanaombaga ndivyo Mungu anajibugi. Unajua ni watu wangapi wamekuombea ukufe? Kama Mungu angekuwa anajibu hiyo maombi ungeshakufa. Lakini kwa sababu hiyo maombi ijibiwagwi, ndiposa unaishi mpaka leo. Unajua ni wachawi wangapi wamekufuata wakitaka kukuua? Kama Mungu anajibuki yale mambo anafanya, ungekuwa ushaondoka. Haleluya.
Amen.
Kuanzia sasa badilisha maombi. Ukitaka kuombea watoto, tafuta kwanza mapenzi ya Mungu ni nini kukupatia hao watoto. Ukishatafuta ujue, okay, Mungu mapenzi yake ndio haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua, wacha niseme hili tujifunze jambo hapa. Unajua hakuna wazazi waliopanga wakasema, Mungu naomba huyu mtoto, kabla hujazaa mtoto huyo unaanza kuingia kwa Mungu, ninakuomba mtoto huyu ninamtaka aje duniani kama nabii. Haleluya.
Amen.
Nataka mtoto huyu akuje duniani, hujamzaa. Nataka mtoto huyu, unaingia maombi kabla, nasema nataka mtoto huyu akuje duniani awe profesa. Ndio sasa uingie useme wacha tutafute mtoto huyu. Hivyo ukiweza ulizwa ulileta watoto kazi, uliwaleta kwa nini? Huwezi jibu hilo swali. Sasa kwa sababu Mungu mwenyewe ni yeye analeta correction. Haleluya. Mungu ndiye analeta correction, na ndiposa nasema tafuta kusudi la Mungu kwa huyu mtoto. Kwani alikuja kufanya nini? Mungu aliruhusu duniani akuje afanye nini? Utakapopata kusudi la Mungu umefanikiwa. Kwa sababu utakuwa unaomba hilo kusudi litimie. Haleluya.
Amen.
Utakuwa unaomba Mungu, huyu mtoto ulinipa, hukunipa akuja aishi miaka miwili mitatu minne alafu afariki na hakuna kitu amefanya. Kitu cha kwanza, omba mtoto wako ile miaka amepunguziwa kwa sababu ya dhambi. Unajua dhambi inakata miaka ya watu. Haleluya.
Amen.
Dhambi inakata miaka ya watu mpaka unakuta mtu alikuwa aishi miaka 70, ilishakata miaka 30. Kwa hivyo anaishi 40. Akifika 39 anaanza kugonjeka, maana kifo kinamuita. Kumbe miaka yake ilishakatwa na dhambi. Unapotafuta kusudi la Mungu kwa mtoto ni lipi? Kwa sababu hukuomba kama Hana, umwambie Mungu. Hana alimwambia Mungu, nataka mtoto hapa, lakini nataka mtoto huyu wa namna hii. Nataka mfanyabiashara wa namna hii. Nataka mwimbaji wa mataifa. Nataka mtumishi wa Mungu. Akamwambia Mungu, mimi nataka nabii. Usinipe mwingine, nataka nabii.
Yake litimie. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na tukiomba sawasawa na mapenzi yetu. Ile niwe nalazimisha Mungu, namwambia Mungu nafunga na kuomba, Mungu nataka gari, ni kana kwamba ninamlazimisha. Atanipa kweli? Tutakosana sana, tutakosana sana. Haleluya.
Amen.
Tutakosana sana na yeye kwa sababu ikiwa si wakati wake, hata niombe haichi. Lakini wakati wake ukifika, hata nisipoomba itakuja. Haleluya.
Amen.
Sasa hii nikisumbuana na Mungu na sio mapenzi ya Mungu, mwambie Mungu mimi nataka shamba, mimi sitaki kukaa tu kanisa, sitaki nikae kwa plot nini sijui nini. Tutakosana na Mungu sana kwa sababu si wakati wake. Lakini ikifika wakati wa Mungu, hata nisipoomba, hii kanisa itaenda mahali Mungu anataka. Hivyo uzuri wa kufikia mapenzi ya Mungu na wakati ukiwadia unajibiwa hata usipoomba. Mambo mengine Mungu anasema hata sio nyinyi mliomba, niliwapatia. Na ukitaka kujua mambo mengine sio uliomba. Uliomba kweli ukamwambia Mungu niumbe na mikono miwili, usinipatie tatu, hiyo tatu itanitatiza. Ulimwambia Mungu nipatie masikio mawili, usinipatie masikio manne. Mambo mengine sio uliomba. Ilikuwa Mungu alionelea unastahili kuwa hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninakushauri kwamba maombi ya mwenye dhambi hayasikiwi. Unapotaka kuomba, ondoa dhambi za moyoni. Ondoa chuki. Chuki ni baadhi ya dhambi ya moyoni. Chuki. Ondoa fitina. Fitina ni ile hali ya unaharibia huyu ndio ujitengenezee jina. Hujaiona mtu akiharibu biashara anasema wewe yule ni mchawi, ndio watu waje wanunue kwake. Hizo ni baadhi ya dhambi za moyoni. Ondoa wivu. Unajua wivu unazaa uchawi. Mtu anasikilia mtu mwingine mpaka anasema acha nimloge huyu mtu. Ah, huyu mtu ameendelea sana. Na watoto wake anasomesha hivi, ni wivu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka kusema nini? Nikimalizia, takapojitakasa moyo na kuwa mwenye haki, hakikisha haki ile unasikia mtu ni mwenye haki, hakudhulumu mtu. Hakuna kitu cha mtu alichochukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yake yote yanaendana na haki. Haleluya.
Amen.
Nikimaliza, ndio tuingie katika mrasha. Ukiomba Mungu atakusikia leo.
Amen.
Ukijitakasa kutubu, Mungu atakusikia.
Amen.
Na ikiwa Mungu atatusikia, hello.
Amen.
Ikiwa Mungu atatusikia, yale tunayoomba itatokea. Amen.
Amen.
Hakika tutaendelea zaidi ya hapo.